Simba na nani? Na Yanga. Yaani mechi ya dabi, mechi inayobeba watu milioni 40. Na huyu ambayo hii Mashujaa ina watu sijui 8, Simba ndio ina watu milioni 20. Unaona yupi aliyofanya kosa kubwa? Mechi ya dabi watu wamekufa, watu wamepata viharusi, watu wamepata mapresha, watu wengine wamezikwa kwa sababu ya ile mechi. Lakini Kayoko wala mjamzungumzia sana, mlizungumza siku mbili tu mkafanya nini? Tena Kayoko penalti tatu za Simba na goli moja. Umeelewa? Ipi alilofanya yule refa? Sheria ya mpira ipo hivi, mwamuzi huwa anavaa saa mbili. Kama anatumia mkono wa kulia kushika filimbi, saa anayochezesha dakika 90 inakaa mkono wa kushoto. Kama anatumia mkono wa kushoto, saa inakaa mkono wapi? Mkono wa kulia. Saa itakayokaa mkono wa kushoto, ile kazi yake ni stopwatch kwa ajili ya kuangalia dakika zinazopotea. Yaani ukipoteza muda anaibonyeza hilo, hapo utaona anakuonyesha. Kwa hiyo ikifika dakika 87 anaenda kwa post official anamuonyesha, bwana dakika zilizopotea hizi hapa, ndio yule anainua kibao anafanya nini? Sasa kama watu wamelala wenyewe, wamejilaza, jamani kulala siku ile Mashujaa.
Walilala.
Umelala dakika 15, dakika 15 lazima zichezwe ili zitimie 90. Na hizi dakika 15 sheria ya FIFA huwa hazitakiwi zipungue, ila zinatakiwa ziongezeke. Ukiendelea kudelay 15 zinaongezeka, zitachezeshwa hadi 30 mpaka tumalize dakika 90.
Kwa uamuzi wa aina ya Kefa Kayombo ndio wanaohitajika.
Mwamuzi ana tatizo la aina yoyote, penalti zote ni halali. Umeelewa bwana? Na dakika alizoongeza ni halali. Yaani hiyo ni level fair kabisa. Sema kwa sababu ili swala huyu mwamba mwana finalist, mwana original finali ndio limemtokea, basi ndio limekuwa gumzo. Alafu mimi nashangaa hivi, kwa nini msije nyinyi mnatuma tuma hivi vitimu vidogo vidogo hivi? Njoni nyie, unamkimbia nini Mpanzu? Yaani wanasababisha mpaka Mpanzu anaenda kukata rufaa FIFA. Bwana Yanga wananikimbia, ndio mechi karudishwa huko. Wewe unatakaje pointi tatu Mpanzu hujamkaba? Kaba Mpanzu kwanza. Umeelewa? Kibu mmoja alisababisha penalti tatu na goli moja. Sasa ndio anachokifikiria hicho. Sasa ameongezeka Mpanzu. Sasa huyu Mpanzu hujamkaba. Wewe unataka pointi tatu, unazipataje? Sasa ndio maana watu tushaandika t-shirt zetu. Kesho utaniona ninavaa. Imeandikwa kabisa mtacheza hata kwa bakola.
Haipigwi.
Watacheza hata kwa bakola. Na Yanga wanaumizwa na vitu sita ambavyo vimewatokea msimu huu. Kitu cha kwanza, swala la dabi, kulazimishwa kuja kucheza dabi. Lazima ucheze na FIFA. Swala la kwanza linaumiza Yanga akili. Swala la pili, Simba kutinga fainali. Unajua Simba amefyeka kichaka ambacho Yanga alikuwa amejificha, ameenda kujisaidia. Simba kaja akafyeka kile kichaka. Kichaka si walikuwa wanalingia kichaka chao kijui. Kichaka chao fainali, kila ukiongea nao sisi tumecheza fainali.
Tumevaa medali.
Umeelewa? Tumevaa medali. Umeelewa? Kile kichaka Simba kafyeka. Hilo swala la pili. Swala la tatu, wana wasiwasi mkubwa Simba ubingwa anauleta. Because Simba anaanzia wapi? Away.
Hilo lipo wazi.
Alafu anakuja kumalizia nini? Nyumbani. Na ana uhakika Simba ana uwezo, kashatengeneza. We have already make standard to play with any team. Sio, umeelewa? Tafuta mwana Yanga anaweza kuongea Kiingereza kama hicho.
Hamna.
Mwite Meja, Meja yuko wapi? Kakimbia. Umeelewa? Kwa hiyo hilo swala la nne. Swala la tano linaloumiza kichwa, Feisal. Feisal shughuli imeisha. Wana Simba, Feisal ni mali yetu. Swala la sita linaloumiza akili, msemaji wao amemtukana bosi wao. Na swala la saba, ndoa ya msemaji wao imevunjika.
Yako kimya.
Umeelewa?
Haji Sunday Manara.
Kwa hiyo mwaka huu furaha hawana. Sio ndoa ya Alikamwe.
Ndoa ya ndugu yako.
Haji Sunday Manara.
Haji Sunday Manara.
Ne. Umeelewa? Kwa hiyo Simba sisi watu wa furaha. Alafu sisi furaha zetu sio za kupretend. Sisi furaha zetu za kufanya nini? Zenyewe zile OG. Kwa sababu gani? Tuna wachezaji wadogo. Umeelewa bwana? Yaani wewe hadi bosi anayetengeneza jezi ana miaka 39. Sasa hiyo timu itakuwaje? Yaani bosi mwenyewe mwenye timu ana miaka 42. Mtengeneza jezi ana miaka 39. Viongozi wenyewe wale wote kina Mangungu ndani miaka 28, 30, 40. Umeelewa? Lakini ukienda upande wa pili kule, wewe ukitaka mababu nenda kule. Chama miaka 48 sasa hivi.
Kweli kabisa.
Umeelewa? Na sasa hivi tayari wana mpango wa kumrudisha tena Saido.
Na kombe waliochukua juzi la mshahara wa chama.
Umeelewa?
Unatupa kodi hizo.
Wanamrudisha Saido sasa hivi. Umeelewa bwana? Wanamleta Saido. Lakini mwisho wa siku tulishawaambia timu yenu ni King Kimaraga, Kidevele Kiduka.
GB bwana, kwa kumalizia, kwa sababu watu wengi wanakutazama na kuna watu wamekuzunguka hapa. Mimi nataka uzungumze wewe kama mdau. Hiki kilio na haya maneno ya hizi tuhuma kwa waamuzi, wewe unaitazama kwa engo ipi kwa faida ya mpira wetu? Labda kwa upande wako wewe nikusikie.
Unaelewa maana ya neno ubaya ubwela?
Ubaya ubwela.
What you did we going to do. Yes. Si umeelewa?
Yes.
Ulichokifanya ndicho tunachokifanya. Mimi nilishaongea kabla msimu haujaanza. Ukinunua marefa tutanunua marefa. Ukidhamini vilabu sisi tunadhamini waamuzi. Yaani chochote utakachokifanya sisi ndo tunachokifanya. Nimemaliza.
Ubaya ubwela.